Na hata wewe ukienda kwenye boksi lile ukiangalia kipimo kile, wameandika kabisa, ukiwa huku ni mstari huko sawa, kule kwenye control haupo, wewe hicho kipimo sio kizuri. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake ile dawa imepoteza uwezo wake. Kwa hiyo ukiona huku imefutika, sio T.R.Msigwa, dawa imepoteza uwezo wake. Imepoteza uwezo wake. Kwa hiyo vipimo vyenyewe bado vina changamoto zake. Nafanya research hiyo, maana haya tunayosema tunapeleka YouTube ili watu waweze kuona, waweze kujifunza nini wanatakiwa kufanya. Lakini bado akili inatuambia, au matumizi sahihi ya akili yetu wanatuambia, hebu tufanye kitu fulani. Na kwa nini tunafanya kitu fulani? Tunafanya kitu fulani kuondoa lile wingu la mara ya pili. Wewe unaweza ukalitafsiri kama ni aina ya pili ya virusi. Haya, tuchukulie kijana alokuja leo, maskini kijana mdogo sana, mwili wote umeharibika. Alikuwa anatumia dawa za kwanza, wakampeleka kwenye dawa za pili. Wamempeleka sasa, naambia bwana, hapa ikifeli hatuna namna tena ya kukusaidia. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake dawa aliyokuwa anatumia imeshindwa kufanya kazi ipasavyo. Sisi tunasema njia pekee ni moja tu, na inaleta tija kwa wagonjwa wengi wanaonitafuta mimi. Bahati nzuri natafutwa sana kwenye kila kona ya mitandao hii kijamii, YouTube, Facebook, Instagram. Nini kinatokea? Sisi tuliamini damu linakuwa na wingu. Hata ukitizama mashine ya viral load inasema copy. Damu imekopi utaratibu ambao sio sahihi. Kwa hiyo kauli yetu ya kuwa na wingu haijawa na mushkil hata kidogo, iko thabiti, iko thabiti. Tunachokifanya ni nini? Ni kuliondoa hili wingu na kuondoa mzigo uliokuwa ndani ya damu ambao uliosababishwa na hizi dawa zenye chemical. Tunasafisha zote. Ndio maana ukitizama damu ya mtu aliyoathirika imekuwa kama vile imeoza, nyeusi nyepesi. Unapotumia dawa yetu, damu ile inaondoka lile wingu la weusi, inakuwa nyekundu mbichi kabisa, na ile wingu linaondoka. Ndio maana kuna hii dawa inakuwa inakwenda inapoteza ule uasilia wa ule mstari wa kwanza, unapotea unapotea, hatimaye.